Kuitika kwenu kunaonesha namna ambavyo tuko pamoja, tunashirikiana na tunaendelea kupeana taarifa hata zile za haraka kwa haraka. Siku mbili tatu zilizopita tulikuwa na kikao kama hiki tukizungumza kuhusu JKT Queens, malengo tulionayo kuelekea ligi ya mabingwa wanawake Afrika, mashindano ambayo yatafanyika Algeria mwanzoni mwa mwezi Novemba, na maandalizi ya kuelekea huko. Katika maandalizi tulieleza tumeanza kambi tangia tarehe 4, kambi ya ndani, lakini tukaeleza leo tarehe 9 timu yetu itaondoka kuelekea Istanbul kule Uturuki kwa ajili ya kuweka kambi ya mazoezi na kujiandaa kwa ajili ya mashindano hayo. Tumelazimika kuwaita wanahabari kutokana na yaliyojitokeza na namna ambavyo JKT Queens tunataka kuyashiriki. Tulipokea barua kutoka TFF ikiwaalika wachezaji wetu 13 kwa ajili ya kuunda kikosi cha timu ya taifa wanawake kwa maana ya Twiga Stars kujiandaa na mchezo wa kufuzu WAFCON dhidi ya Ethiopia. Na kambi hiyo inatakiwa ianze tarehe 13 kwa ajili ya mchezo huo wa kwanza utakaofanyika hapa na baadaye kule Ethiopia. Ukiangalia wachezaji 13 kutoka katika timu yetu ya JKT Queens, maana yake ni kwamba ndio wanaounda timu ya taifa katika mashindano hayo makubwa ya WAFCON. Kwa maana hiyo uongozi wa jeshi ambao ndio wanaoimiliki timu ya JKT Queens wakimshirikisha mkuu wa majeshi kwa maana ya Jenerali Jacob John Mkunda walikaa na kulichakata jambo hili kwamba nini kifanyike. Lakini kwa sababu timu yetu ni ya kizalendo, inajua umuhimu wa mafanikio ya kitaifa, na kule Uturuki tulikuwa tunakwenda kwa lengo la maandalizi, ni mazoezi, si mashindano. Hivi ninavyozungumza, wachezaji wetu hawana taarifa za mabadiliko, bado akili zao zinawatuma kwamba usiku wa leo tutaelekea Uturuki. Kwa hiyo tumeona tutumie wasaa huu kujulisha umma wa Watanzania kwamba viongozi wa jeshi wanaomiliki JKT Queens, nikimaanisha mkuu wa utawala wa Jeshi la Kujenga Taifa Brigedia Jenerali Hassani Mabena, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Jenerali Rajabu Mabele, na mkuu wa majeshi kimaanisha CDF Jenerali Jacob John Mkunda, kwa pamoja walichakata jambo hilo na kutoa maamuzi kwamba safari ya Uturuki tuiahirishe. Kwa hiyo safari ambayo ilikuwa ifanyike leo ya JKT Queens kwenda Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika kule Algeria haitakuwepo. Na haitakuwepo kwa maana ya utaifa na uzalendo. Tumetazama faida kubwa kwa ajili ya kulitumikia taifa. Wachezaji 13 watakapokuwa wameondoka katika timu ya taifa iliyotangazwa, wasishiriki kwenye timu ya taifa, linakuwa ni pigo kubwa kwa timu, ni pigo kubwa kwa taifa, na itaonesha hatuna uzalendo na sisi ndio wazalendo namba moja. Kwa hiyo taifa kwanza. JKT Queens itaendelea kufanya maandalizi hapa nchini.
kwa ajili ya mashindano hayo yaliyoko mbele yetu, lakini wakati huo wakishiriki kikamilifu katika timu ya taifa ambayo kambi yake itaanza tarehe 13. Ilikuwa tuondoke leo turudi tarehe 20. Tarehe 20 hiyo tutakayorudi tunaanza maandalizi ya kwenda Algeria. Kwa hiyo wasingepata nafasi ya kushiriki katika timu ya taifa. Jenerali Jacob John Mkunda, mzalendo wa kweli, mwanamichezo anayependa michezo na anayefuatilia kuhakikisha kwamba mafanikio katika jambo analolisimamia yanakuwepo, ameelekeza kwamba timu hii sasa maandalizi yake yafanyike Tanzania. Tuwaombe radhi wapenzi, wadau na mashabiki wetu. Tuwaombe radhi pia wale wa kule Uturuki, japo hawatatusikia, lakini kwa sababu hivi vyombo vinakwenda, mawasiliano haya yanaweza yakawafikia pia. Tuwaombe radhi kwa maandalizi ambayo tayari walikuwa wameyafanya kwa ajili ya kuipokea JKT Queens. Timu mbili za ligi kuu ya Uturuki ambazo niliwatajia tulizokuwa tucheze nazo mechi ya kirafiki tukiwa kule, zinacheza ligi kuu ya Uturuki. Mojawapo ikiwa inaitwa Fatih Varenspor ya kule Uturuki, na timu ya pili inaitwa Seki Mekoi BDS. Hizi ni timu ambazo tulikuwa tucheze nao mechi ya kirafiki kule, na tayari maandalizi ya michezo hiyo walikuwa wameshaianza na sasa hatutakwenda. Kwa hiyo tuwaombe radhi katika hilo kwa muda ambao walikuwa wameupoteza na kujiandaa kwa ajili ya mchezo huu kwamba hatutaufanya pia. Lakini tuwaombe radhi pia wamiliki wa uwanja ambao tayari tulikuwa tumeupata kwa ajili ya mazoezi kule Istanbul, uwanja wa Santatek ndio uwanja ambao ilikuwa tutumie kwa ajili ya kufanya mazoezi, kwamba sasa hatutafika na walishajiandaa kutupokea. Kwa hiyo kwa ujumla nilichotaka kukieleza ni hicho kwamba JKT tumetazama maslahi mapana ya taifa. Tumetazama mafanikio makubwa ya taifa. Tumeliangalia hilo kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu kimataifa katika mashindano haya makubwa Afrika WAFCON, ambao wachezaji wetu 13 wanaunda kikosi hicho kilichoitwa kuanza kambi ya mazoezi tarehe 13. Kwa hiyo leo tutakuwa na ngao ya jamii. Wachezaji wetu wale ambao walikuwa wanaondoka wachezaji 21, hawakuwa katika utaratibu wa mechi ya leo. Hawakuwa kwenye utaratibu wa mechi ya leo kwa maana kwamba tunao wachezaji wengi, tuna timu ya under 17, tuna timu ya under 20 na wale senior timu wachezaji takriban 46 walisajiliwa, wako kwenye mfumo. Kwa hiyo walikuwa wanabaki wengine kwa ajili ya kuhudumu katika mchezo wa leo. Kwa hiyo ni jukumu sasa kwenye mchezo wa leo ngao ya jamii dhidi ya Yanga Princess, mwalimu kuona nini anaweza akakifanya. Kama vijana kisaikolojia watakaa sawa baada ya kuambiwa kwamba safari ya Uturuki haitakuwepo. Wale vijana wamezoea kusafiri nje, kwa hiyo hili nadhani halitawashtua. Wamesafiri sana Ulaya huko, kila wakati wanakwenda. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, wameshaona tu. Ni kama wewe unapotoka hapa kwenda Kariakoo, kwenda Manzese, jambo la kawaida. Kwa hiyo wanapoambiwa safari imeahirishwa hawashtuki kwa sababu wamezoea kusafiri mara kwa mara. Kwa hiyo mwalimu ataangalia kwamba hawa vijana ambao walikuwa wasafiri hii leo hawatumie katika mchezo wa leo dhidi ya Yanga Princess au vinginevyo, basi hayo ni maamuzi ya mwalimu. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo limetufanya tuitishe press conference hii kujulisha umma wa Watanzania kwamba jeshi Limeangalia manufaa mapana ya taifa kwa ajili ya vijana hawa kutumika katika timu hii ya taifa. Lengo kuhakikisha kwamba Twiga Stars inafuzu WAFCON, kwenda WAFCON katika msimu huu. Kwa hiyo asanteni kwa kunisikiliza. Kama tulivyosema kwamba tunahitaji kupitia ligi ya msimu huu kwanza tulete heshima katika mashindano hayo kwa ukanda huu wa CECAFA. Kwa wale tuliokuwa nao katika press conference iliyopita, niliwaeleza mashindano hayo yalianza 2021 na ukanda wetu uliwakilishwa na Vihiga Queens ya Kenya. Hawakufika popote. 2022 walikwenda Simba Queens, hakuna walichokifanya, walirudi tu patupu. 2023 tulikwenda sisi JKT Queens. Nadhani kwa wale waliokuwa wanafuatilia walijua changamoto iliyotukuta kule, ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine ilisababisha tusifanye vizuri katika yale mashindano. Tayari mechi yetu iliyokuwa imepita tulishinda dhidi ya mwenyeji. Tunakwenda sasa kukutana na timu nyingine ili tupate ushindi hapo tuingie hatua nyingine. Changamoto ikatokea na ushiriki wetu katika ule mchezo haukuwa mzuri. 2024 wamekwenda CBE ya Ethiopia na wao hawakufanya chochote. Sasa tunakwenda tena sisi. Ukanda huu wa CECAFA katika yale mashindano tunaonekana vilaza. Tujawahi kushinda wala kufika hatua ya juu zaidi. Sasa sisi JKT Queens kwa ubora tulionao na namna ambavyo CECAFA wanatuamini na wanajua kwamba wale wanajua. Tumetoka kwenye mashindano ya CECAFA huko, kila mmoja alikuwa anajua kwamba JKT Queens ndo anakuwa mabingwa na walitushangilia kutokana na ubora tulionao. Kwa hiyo tunakwenda huko kwa lengo la kuleta hadhi na heshima ya CECAFA katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika. Sasa tukishaleta heshima CECAFA hapa Tanzania si ndo maradufu kwamba taifa la Tanzania lina timu imara, timu bora yenye uwezo katika soka la wanawake JKT Queens. Sanjali na kuitangaza vyema Jeshi la Kujenga Taifa kumiliki timu yenye uwezo na ubora ambayo huduma zake ziko sambamba na mafanikio yake. Kwa hiyo waondoe hofu, maandalizi tutayafanya, lengo likiwa ni kwenda Algeria kufanya vizuri. Yaani nadhani kwa mtu ambaye aliwahi kusafiri tena usafiri wenyewe sio wa mwendo kasi au wa daradara ni usafiri wa huko, huwa si wa kwenda tu siku moja kwamba hii hapa, kuna process ambazo unapitia ili hiyo safari iweze kufanyika. Kwa hiyo ninaamini kwa kusema hivyo utakuwa umeshajua tu kwamba kuna maumivu kiasi gani ambayo yametokea kwa kuahirishwa kwa hii safari ambayo tayari ilishakuwa tayari kuondoka.